Nataka tukimalizia tuweze kukatana na kila madhabahu ya ukoo, mipango yoyote ambayo iliwekwa kwa misingi ya kwamba hautaweza kufika. Ambia Mungu, wewe ndiye unanipigania katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakatana na kila madhabahu ya ukoo, nakatana na kila mipango ambayo iliwekwa ya ukoo, ya kwamba Mungu ama Bwana nitaangamia katika jina la Yesu Kristo.
Vunja madhabahu
In the mighty name of Jesus Christ. Nataka mpendwa uweze kukatana na kila mipango ambayo ilikuwa kinyume na maisha yako, ambayo ilinenwa, ambayo waliwekwa misingi.
yote. Yes. Kila misingi yote ambayo ilianguka,
Katana nayo katika jina la Yesu Kristo.
tunavunja yote katika jina la Yesu.
Katana na kila madhabahu ambayo ilikuwa sio ya wokovu katika jamii yenu, katika jina la Yesu Kristo.
Hey, maneno yote walionena Bwana,
Biblia inasema kwamba ilibidi Gideoni aweze kuondoka usiku kwa ajili ya kuangusha madhabahu ambayo ilikuwa inaangamiza wana wa Israeli.
tunakuja kinyume nayo Jehova. Hey, hey.
Wana wa Israeli wakawa wanakaa katika maisha ya umaskini kwa sababu ya madhabahu ya Baali.
Hey. Oh,
Katana na hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Madhabahu ya ulevi mpendwa, imeangamiza familia yenu. Mpendwa, katana nayo katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya usherati unaona inaangamiza familia yenu.
Oh,
Katana nayo katika jina la Yesu Kristo. Katana na kila aina madhabahu katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Na katana na kila aina
oh, tunavunja yote. Oh,
ya uchawi na uganga, nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu ambayo ni yako katika jamii yangu Bwana, katika jamii yangu Simba wa Yuda, katika familia yangu mpendwa, nena tu uweze kujenga madhabahu ya Mungu. Vile Gideoni alikuja akajenga madhabahu ya Bwana. Biblia Israeli inasema kwamba wana wa Israeli walianza kustawi. Wana wa Israeli walianza kustawi wapendwa. Wana wa Israeli walianza kuvuna na kuona matunda walipojenga madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
yes.
Baba, unaweza, hakuna mwingine kama wewe, wastahili sifa na utukufu. Hayo madhabahu tunaangusha, ambayo inaangusha watumishi wako, ambayo inaangamisha watumishi wako, tunakatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Bwana unaweza, unastahili sifa na utukufu, unastahili maabudu Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Sifa na utukufu ni zako Bwana, tunakuinua, tunakuabudu.
Ni nani kama wewe Mungu aliye juu mbinguni? Mpendwa, tuna vitu ambazo uliona hata kwa familia ukiwa mdogo zikitendeka, walikuwa wanatenda, walikuwa wanajenga misingi, ili ile misingi mpaka siku ya leo mpendwa, hiyo misingi inakuandama, hiyo misingi unaiona, unaona hizo tabia katika maisha yako, hayo madhabahu inainuka kila wakati, kila wakati unaposonga mbele unarudi nyuma. Lakini mpendwa, umefika wakati wa kukataa vitu zingine. Tumepewa hayo mamlaka, tumepewa hiyo authority ya kwamba tutanena na yale mambo yataangushwa kwa uweza wa Mungu katika jina la Yesu.
Unastahili.
Mungu wa majeshi, lipi likushindalo Bwana? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, inua mikono zako. Lipi likushindalo Bwana? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? O Mungu wa majeshi.
Majeshi ilipili kushinda Bwana.
Oh Yesu,
Majeshi ilipili kushinda.
oh Mungu wa majeshi, wewe
Majeshi ilipili kushinda Bwana.
ni lipi likushindalo Mungu wa majeshi,
Majeshi ilipili kushinda.
ni lipi likushindalo? O Mungu wa majeshi,
Majeshi ilipili kushinda Bwana.
ni lipi likushinda? Yesu,
Majeshi ilipili kushinda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umeweka muhuri kwa ajili ya huyu mwanadada, kwa ajili ya kazi yako.
Ilipili kushinda.
Nataka kunena Mungu kwa uweza wako Bwana na mamlaka ulio nayo Mungu aliye juu mbinguni, kwa ajili ya huyu mwanadada, Mungu wa mabwana,
Ilipili kushinda.
mfungue katika jina la Yesu Kristo, mfungue katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambayo ilinenwa kwa ajili ya maisha yake, ili atakaa maisha ya mahangaiko, ili atakaa maisha ya mateso, kila misingi ambayo iliwekwa kwa jamii yake kwamba hatafanikiwa, na kuja kinyume katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo na mamlaka ambao amenipa, naangusha kila falme za giza katika maisha yake, nafungulisha Mungu mabwana karama ambayo ulimupa iweze kuanza kutumika kuanzia wakati katika jina la Yesu Kristo, iweze kuanza kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Ilipili kushinda.
Uliweka muhuri ukasema kwamba atafanya kazi yako, na Mungu utakuja kujitukuza kwa ukuu wako Mungu wa mabwana, na atashuhudia katika maisha yake. Baba, badilisha hali yake kuanzia wakati, Mungu wa mabwana, badilisha hali yake ya maisha Bwana, badilisha hali yake ya maisha Mungu wa mabwana. Bwana mfanye Bwana aweze kuwa mpya tena, aweze Mungu wa mabwana kutumika katika ufalme wake. Mungu wa mabwana, karama ya unabii ambayo umeweka ndani yake na ifungulisha katika jina la Yesu Kristo. Haitatumika na kuzimu, haitatumika na ufalme wa kuzimu, itatumika katika kazi yako. Nakatana na kila roho ya kuzimu, nakatana na kila roho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Namwangazia na nguvu zako, namwangazia Bwana na neema yako, aweze kuwa na kibali popote aendapo Bwana, aweze kuwa na kibali. Fungua Mungu milango zake, fungua Mungu ama Bwana milango zake, kuanzia wakati Bwana unajua siri ya machozi yake. Na nena Mungu ama Bwana uweze kumfungulisha njia zake ziweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Machozi yake mpanguze, maana wewe unaweza Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua, wanijua,
Thank you, Jesus. Jua vyema Bwana,
Baba wanijua,
jua
wanijua,
jua vyema Bwana. Inua tu mikono zako kwa ishara ya kusarenda mbele za Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako mahali hapa katika ibada Bwana. Na nena Mungu, yeyote ambaye ameingia akiwa mgonjwa, uanze kumfanyia kazi Bwana, umfikie mahali alipo Bwana, umuguse Mungu aliye juu mbinguni, uachilie uponyaji ndani yake Bwana. Yule ambaye ako na maumivu, maumivu ya tumbo, maumivu Mungu ya kifua, maumivu ya miguu, Baba tenda jambo katika maisha yake. Wengine wamefungana na mafua, Baba tenda jambo katika maisha yake. Nakatana na kila roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo, na nina uponyaji, maana wewe unaponya zaidi Bwana, unaponya kikamilifu, Simba wa Yuda. Kuna kama wewe Mungu ama Bwana. Yote ambaye ameingia katika ibada akiwa na mahitaji, Bwana uweze kutenda katika maisha yake. Kuna usiloliweza Bwana, kuna usiloliweza Simba wa Yuda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.